Kafuri FX versus Flaqo Comedian. Sasa leo imekuwa ni turn ya Kafuri kukuja kukasirika. So unajua vijana wa Forex wamekasirika na Flaqo. Flaqo alifanya tu kitu rahisi. Imagine ametengeneza tu video ya comedy Forex. Kwanza hao wanafanya FOREX na Flaqo alifanya FOREKSS, vitu different video tu. Alafu sasa wenye wanafanya Forex ya X wakaanza kujishuku. Flaqo alimake video mazee na alikuwa anasema Forex ya KSS ni Forex ya sim tu, lakini sasa vijana wa Forex ya X wako na ngori. Swali ni mbona wanajishuku? Hata Butita mazee nimechekia akiuliza hiyo swali, mbona vijana wa Forex wanajishuku? Na hii ni story, ni video tu imetengenezwa, hakuna mtu ametajwa. Hata Flaqo kwanza nilimcheki pale kwa Obinna akisema ni coincidence tu kidogo, kuna mtu kwa skit yake anaitwa Ken na kuna Kenyan Prince. Unacheki? Aya, swali lingine nimekuwa naona watu wanajiuliza ni ati mbona madema wapigangi forex, lakini acheni hizo mazema jamaa. Ni vile mandume ndio wamezoza sana, lakini kuna mashauri wenye wanapiga forex, lakini pia tunarudi kwa ile part ya mbona hawa wase wa forex wanawashwa wakisemanga ati career yao inaingililiwa. Kwani mazee hizi skits zote tumeona za mamode. Tumeona skits za kina Lulu Hassan, tumeona skits mingi sana za watu wakiingililia profession ya watu wengine. Mpaka William Ruto si ndio mwenye hata anafaa kuwa na complain sana na watu wenye wanamfanyianga mimicry. Na sasa nyinyi majamaa mnaingililia kazi yangu. Unacheki? Mbona sasa watu wa forex mazee wanaumwa? Mazee nikiangalia ile story inashika hapa kabisa sasa. Sasa watu wa forex washatoka kwa kuprove ni forex wanadu which hata ndio wamekuwa wakijaribu kufanya. Sasa wameenda kwa kusema Flaqo ana maganji. Unajua wakati Flaqo mazee alienda pale kwa ile show ya Obinna, yeye alisema mazee, mimi wakati tuliseparate na Keranta, mimi jo hakuna vile ningekubali kumwachia gari. Hey, lakini mzee tuongee tu kweli, we pia unaweza achia mshori gari? Hey, mimi siwezi, siwezi, siwezi. So wewe ukiangalia Flaqo alichukua gari yake juu ya pesa like kana 650K ama alichukua si Flaqo alisema yeye ngori yake ilikuwanga gari iko kwa jina ya dem na gari ni ya convenience ya dem yake. So kama mtu ni ex girlfriend, mbona akuwe na hiyo gari? Umesikia Flaqo aliji-explain, but sasa wote akina Sammy Boy nilicheki alikuja akasema the world is so cooked, hata ni sanote ya 650K unachukua. Pia Kenyan Prince mazee nimecheki anasema ati sasa yeye anataka kupatia ati Keranta gari. Unajua Keranta na yeye mazee hawezi kataa. Keranta ni gangster, hata hakuna reason ya kukataa. We Keranta mazee, enda uchukue gari. Lakini sasa Flaqo Josi anafaa kule ngori, yeye Keranta atakuwa amepata gari juu yake ama namna gani? But pia tunarudi kwa ile part ya mbona asa wa forex wanasikia mbaya. Hebu angalia mazee vile kwa hii picha iko hapa hivi vile Kafuri amedunga. Tuseme tu hata hatufanyi vitu mingi, tunaangalia tu vile amevaa. Angalia tu vile Kafuri amevaa. Sasa vile Ubazenga amevaa, yeye anaweza aje akajitoa kwa stori za simu tu. Unajua at least unaweza sema Kenyan Prince. Kenyan Prince yeye kitu tu amefanya ni kumake tu ma videos akisemanga zile za hey, mimi pia nauza mkundu. Akishikanga maganji hivi akisemanga ni aje mimi pia mazee nauza mkundu, hata nyinyi uzeni mikundu zenu mpate maganji. Na pia Kenyan Prince ako kwa videos akiulizana zile za mbona nyinyi hamwezi uza mikundu, kwani zenu zimefungana? So tunarudi kwa ile story bado nilikuwa nakwambia mbona hawa wamewashwa. Kuna pia story mazee naona ati the real forex traders wametulia mazee, au hawabongi. Nimecheki leo jioni itakuwa ni Sammy Boy ako pale kwa Ofweneke. Ofuakini. Big up. Ni Ofuakini ama Jemodesi na namuitaje, big up Jemodesi mazee. Nimecheki Sammy Boy atakuwa hapo hivyo kwenda kuexplain hii forex ni nini na hii forex iko mbali aje na stories za simu tu. Na pia Ofweneke waulize mbona wanawashwa. Na tumeonanga vitu mingi, Wajaluo wanakuanga hivi, Wajaluo wakulangi moto, Wakikuyu wanakuanga hivi kwa kuibia watu na kufanya hizi vitu, lakini hawakuli moto. Tukienda kwa career, tuende kwa career, tuseme utasema ma DJ akikucheki ukikaa ukimix kwa deni yake. Yani career za watu zimeingililiwa, but sasa hii ya forex mazee inauma sana.
Inauma sana. I think saizi hata mazee Kafuri anaweza kuwa ananisikiza tu kama amevaa booty short bado. Mzee, wewe ulivanga booty short, unajua sikuelewanga kwa nini. Hata hizo nilikujanga kujiexplain nayo, haikueleweka ni gani. Na hiyo booty short ilikuwa imekutoshea fiti, ni kama ni kitu unafanyanga sana, si ndio mzee? Ukishatoka tu tao mazee kufunza watu forex. Tutoe short ni wafunze forex. Ni kunoma mazee. But mimi sijaiona mtu mwenye ako na mafi na anajishuku. Inakuanga ni aje wahenga walisema mwenye mafi ujishuku. Juu sasa wewe kama hauna mafi haufai kujishuku. Video tu ni rahisi, rahisi tu. Video inasema forex KSS ni sim tu, na wewe unafanya forex ya X, alafu unawashwa. Unajua pia ukianza kuwashwa hata sasa utaanza kufanya, hata sisi tunaanza kushangaa oh, kwa hivyo ni ukweli huyu jamaa anaweza kuwa anafanya hizo biashara za sim tu ama ni namna gani? Lakini pia mazee, vijana mjitume, wale wenye mnapiga forex jo na mnapiga real real, pigeni forex mazee. Maisha ikuwe best in the world, best in the world. But pia sasa usiende hiyo shortcut ya sim tu mazee ndio uomoke. Juu hizo vitu ziko, unajua lisemwalo lipo na kama alipo laja. Mimi hata wahenga wakitengeneza hiyo mstari, mimi sijui kama nilikuwa nimemaliza kulamba makamasi, lakini mimi kitu nasema ni wewe kama unataka kwenda kulearn forex, enda learn forex ya ukweli kwa mtu mwenye unajua huyu na yeye anafanyanga forex. Usiende kuanza kulearn forex kwa mtu umepatana na yeye oh, kwa klabu mtu amekwambia anafanyanga forex, kidogo kidogo mazee umefunguliwa boot. Ah, si boot yako ya gari yani, okay, unaelewa kitu nasema yani eh? Kama ni forex unafanya, tafuta mtu mwenye unajua anafanyanga forex, na hata afadhali utravel kabisa uende kwake, uende umkute hivi mazee, umwambie ni aje na kuguide. Na ukiona ameanza kukaa ni kama anakushikashika mapajo, mwambie ndugu yangu, mimi naomba kuondoka. Lakini mazee ama vijana wa forex sielewi kabisa mbona wanawashwa na skit ya comedy. Comedy mazee, humor like comedy bana. Na sisi tunaongelelea forex ya KSS, hatuongelelei forex ya X. Niliona Flaqo akiambia Sammy Boy, wachana baba yangu, baba yangu, baba yangu, wachana.